La pili ni anasema kumkamua maiti wakati wa kumkosha ni sheria au ni mila?
Sisi tulichoamrishwa si kumkamua, kwa sababu hakuna cha kukamua. Kilichoelekezwa ni kama kumkanda, kwa sababu kumkamua ni ashad, ni zaidi ya kumkanda, na hiyo inakuwa ni taadhibu lilmayit, ni kumwadhibu maiti, na hiyo haitakikani.
Sasa.
Maana wengine wanasema nimemkamua hakuna kitu kilichobaki, kumbe unamkera na unamuudhi nani?
Maiti.
Maiti. Kile kinachofanyika ni kumuinamisha ili kile ambacho kiko karibu kiweze kutoka, lakini na sio kukanda ukajikaza ukang'ata na meno kisa wewe unataka utoe kila kilichopo tumboni.
Itoke. Sasa.
Hata wewe binadamu wa kawaida ambao uko hai huwezi kuridhia hicho kitu.
Kabisa kabisa.
Almayit yakrahu bima yakrahu bihi alhayy, anakereka maiti na kile anachokereka nacho yule aliyo hai.
Naam.
Kwa hiyo hilo inakuwa ni katika kumkera maiti na kumuudhi, na wala si jambo lililoamrishwa. Unamkunja na sio kumkunja mpaka hadi anapata tabu. Ni kile kilichopo karibu na kilichopo karibia na kutoka kiweze kutoka, kile kilichopo ndani hatujaamrishwa kufanya hivyo.
Sawa sawa.